Waislamu kote nchini wanapoendelea na mfungo wa Ramadhani, viongozi mbalimbali wa kidini wamejitokeza kuwapongeza Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga kwa uamuzi wa kushiriki kwenye mazungumzo.
Vipi mambo? Poa poa.
Sheikh Omar Buya wa National Grand Mufti akiwahimiza Wakenya kuombea mazungumzo hayo kati ya serikali na upinzani ili afanikiwe na kuleta mabadiliko nchini.
Nichukue fursa hii adhimu kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kufanya busara kubwa ya kumuita kinara wa Azimio katika mazungumzo yao ya faragha kwa minajili ya kusitisha maandamano, kukaa kwenye meza na kuyaainisha mambo ambayo kwamba ni msingi katika changamoto zinazokumba Jamhuri yetu ya Kenya. Nipongeze sana na niwaombe kwa unyenyekevu wazidi kuzungumza kwa pamoja ili upatikane mwafaka kulingana na katiba, tupate kusonga mbele kama Wakenya.
Wakati huo huo, mbunge wa Mvita Mohamed Machele amewarai kuishi kwa amani akisema hatua za kisheria zitachukuliwa kwa wahuni ambao wamekuwa wakitatiza amani ukanda wa Pwani.
So sisi kama viongozi tuko tayari kushirikiana jamii zetu kuregesha ile umoja na undugu tangu karne ya wazee wetu. Kama viongozi sisi tutasimama na amani. Hatuwezi kubali vijana kutusumbua, kusumbua jamii, na kila atakayepambana na kutusumbua tutapambana naye. Hatuwezi kubali mtu akitaka kupambana na street atapambana na street.
Kando na hayo, Waislamu wamehimizwa kuwasaidia wenzao hasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Wakati mwezi mtukufu kama huu Waislamu wana moyo wa kutoa, na ukumbuke kwamba unachokitoa utaona kutoka mbele, na ilivyo ni kwamba saumu zetu haziwezi kutakabaliwa bila kulipa hiyo zakati na tax ya kujisafisha ili iweze kukubaliwa.
Rai hii inajia wakati ambao viongozi wa Kenya Kwanza wanatarajiwa kuwachagua wawakilishi wao siku ya Jumanne wiki ijayo. Samuel Kilonzo, Undugu TV.